Leo hii hata sisi tuna jambo, na jambo letu leo hii ni inahusiana na Swahili Fashion Week. Kila mtu nadhani watu wanajua kwamba Swahili Fashion Week ni jukwaa kubwa sana bara la Afrika Mashariki, na watu wamezoea kwamba kutakuwa na Swahili Fashion Week ikizinduliwa, kuwa na logo mpya, lakini yale yote yatatokea lakini tukianza safari ya kuendelea huko mwaka huu, jambo letu ni kutoa hofu kwa ajili ya sekta ya ubunifu na wapenzi wote kwenye sekta ya ubunifu ambao wapo hapo, kwa sababu kulikuwa na hizo tetesi, maonyesho yatakuwepo, hayatakuwepo, sijui CORONA ilituathiri lakini kwa ambayo tutazungumzia baadaye, tutazungumza kwa kuhusu hiyo swala. Lakini leo hii tupo hapo na jambo letu kubwa ni kwamba Swahili Fashion Week 2020 ipo na tuna mdhamini wetu kubwa mwaka huu ambaye ni Serena Hotels ambaye yupo hapo, na ili tusiendelee kwenye story tuzungumze jambo letu kubwa ambayo Serena watatuambia. So hata mimi nina hamu ya kujua hiyo jambo lenyewe ni lini, lipi. So namkaribisha Bwana Serafin ambaye ni mkurugenzi wa mauzo wa hoteli ya Serena hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana Mustafa.
Utuambie hiyo jambo leo.
Asante. Habari za asubuhi jamani. Mimi naitwa Serafin Lusala, ni mfanyakazi wa hapa Dar es Salaam Serena Hotel. Cha msingi kwamba kwanza naomba kuwashukuru sana Swahili Fashion Week kwa kutuhusisha sisi kwenye hii shughuli ambayo ni kubwa sana, sio tu kwa Tanzania, nadhani kwa Afrika Mashariki na Afrika kiujumla. Kingine ni kusema tu kwamba tumefurahi kwamba hii shughuli inaendelea kwa sababu inaendelea kudhihirisha kwamba Tanzania tupo salama, na shughuli zetu zinaendelea kama kawaida, lakini vile vile kuhamasisha majirani zetu wa sio tu Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla kwamba mambo yanaendelea kama kawaida na kuhamasisha madesigner waendelee na shughuli zao kama kawaida, kuiambia sio tu Afrika, ulimwengu kwamba mambo Tanzania ni shwari. Na kuishukuru serikali yetu of course, kwa sababu bila hiyo tusingekuwa hapa tulipo. Kwa hiyo nirudie tu kwa kuwapongeza sana Swahili Fashion Week kwa kutuhusisha kwenye hii shughuli ambayo tutaenda kuifanya nadhani baada ya miezi mitatu, nadhani Mustafa ataconfirm tarehe hapa, na kuhamasisha wengine wote, jamani, tushiriki kwenye hii shughuli. Sisi kama Serena shughuli zetu zinaendelea kama kawaida, tunashukuru sana, biashara inaendelea vizuri, wafanyakazi wetu wote wako salama, na hatuna hofu kwa sababu tunamwamini Mungu na tuiamini serikali yetu. Kwa hiyo asanteni sana na tunaomba wote mshiriki ili tuendelee kukuza vipaji vya madesigner wetu, sijui tunaita wasanii au ni madesigner, wabunifu wetu, na kwa kweli wako wengi, wako vizuri sana.
Wabunifu.
Tunakushukuru Mustafa kwa kuendelea kukuza hivi vipaji na tunaomba na sisi wa Tanzania tuendelee kuwaunga mkono. Asanteni sana.
Jinsi mheshimiwa alisema hapo kwamba tutakwambia, ndio maana Swahili Fashion Week ipo tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi wa Disemba hapa jijini Dar es Salaam kwenye hii hoteli ya Serena. Unajua sisi kama wabunifu, CORONA ilipoingia tulipata wabunifu wetu walipata changamoto kubwa sana, kwa sababu sherehe zilipigwa marufuku, haikuwa sherehe, so nguo za shughuli zilikuwa shida, na wabunifu wengi wanategemea wanashona nguo ambazo zinahusika na sherehe zetu. Na sisi tulikuwa tuna wasiwasi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru serikali yetu ya awamu ya 5 ambao jitihada zao tulifanya kwamba Tanzania hatukufunga mipaka Na sherehe zetu na biashara yetu ya utalii ilifunguliwa, na hiyo ilipatia fursa wabunifu tena kurejea kazini.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.